Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Siku hii ya leo naenda kujali watoto. Kwa wale wa mama wanaopenda watoto na vitu vyao nimewaletea. Ni vitu vitatu tu ambavyo vinaweza kutumika kwenye nywele ya mwanao na nywele ya mwanao ikawa nzuri na yenye kupendeza kabisa wakati wote na kurefuka vizuri ikiwa ni laini na yenye ubora. Na wala usisumbuke kumchana mtoto akawa analia kwa ajili ya nywele yake ngumu. Hapana. Siku hii ya leo kuna steaming ya watoto. Hii ni steaming ya watoto, Rayrose hair steaming. Pia kuna hii Rayrose mafuta ya watoto na kuna shampoo. Kwa wale watoto, mnafahamu watoto wanakuwepo na michezo mingi sana sana, lakini michezo yao yote inaishia kwenye nywele. Vumbi na mchanga vinaishia kwenye nywele, vile vikiganda kwenye ngozi inasababisha kuganda na kutokea kwa mba. Mba yao hiyo ya watoto inaondoka kwa kuoshea Rayroze shampoo. Pia unapokuwa unamfanyia mtoto treatment, mfanyie treatment yake kwa wiki mara moja. Yaani jitahidi kila wiki mtoto mfanyie treatment. Hata kama Jumatano hujamfanyia usafi kwa ajili ya Alhamisi kama anasoma, mfanyie Jumamosi au Jumapili. Hiyo ni muhimu kabisa kwa ajili ya ngozi yake na kuzibua vitundu vya hewa kwa ajili ya kurefusha nywele yake. Unapokuwa unamwosha mtoto kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha unamwekea kwanza steaming yake. Steaming hii unaiweka kisha mtoto unamfunga tu au unamvalisha kofia ya plastiki peke yake, na usimpeleke kwenye dryer mtoto wala blow dry. Kwa sababu unapokuwa unampeleka mtoto kwenye blow dry ama kwenye dryer, unaifanya ngozi yake kuwa ni laini sana na nywele yake kuwa inatoka ama kutokukua vizuri kabisa. Na nywele pia mtoto unakuwa unamkomaza kichwa, unamuumiza. Pia unapokuwa unafanya hivyo ukiwa nyumbani, mwekee steaming yake kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hakikisha nywele yake imekuwa na steaming ya kutosha, ndipo mvalishe kofia yake ya plastiki. Mwache acheze nayo, azunguke nayo. Baada ya muda, muite muoshe, osha kwa kutumia Rayrose shampoo vizuri kabisa. Ukimaliza kumuosha, mpake mafuta yake kisha msuke. Kama utaamua kumfunga zauzi, mfunge zauzi. Kama utaamua kumsuka, msuke vizuri kabisa, lakini nywele yake ikiwa katika hali nzuri yenye kupendeza kabisa na ni safi nywele yake. Hata kwa wale watoto ambao nywele zao zinakuwa ni nyekundu hazikui, tumia Rayrose mafuta ya maji tu basi na steaming yake. Hapo nywele ya mtoto utakuwa umeiokoa vizuri sana. Na kwa wale watoto wanakuwa ni bado wadogo, maana haya mafuta unaweza ukaanza kumpaka mtoto hata wa umri wa miaka 2 na kuendelea ama kushuka chini. Kuna wale watoto wanazaliwa hawana nywele, wanakuwa wanaota nywele za mbalimbali. Sasa mzazi anapofikisha mtoto hata miezi 3, 4, 5, 6, 7, anataka mtoto awe na nywele, aanze kumfunga vidoridori. Tumia tu kumpaka mafuta ya Rayroze. Mafuta ya Rayroze ni mazuri sana kwa mtoto, ni mafuta ambayo ni asili, hayasili na wala hayatomfanya kuwa na mafua wala changamoto yoyote. Tumia Rayroze mafuta ya watoto, utamfanya mtoto wako awe na nywele nzuri sana zenye kuvutia. Mtoto kawaida anakuwa na nywele nzito anapokuwa mdogo. Tumia Rayroze, mwoshe shampoo ya Rayroze. Hivyo atakuwa na nywele nzuri sana sana sana. Karibuni kwa wamama ambao nimeshawaletea vitu vyenu. Karibuni sana, nawapenda sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Ukiwa na changamoto yoyote nitafute kwa namba hizo, nitakusaidia.